Zanzibar sasa, watu wanaelekea Zanzibar, mambo yote yako Zanzibar. Nini kinaenda kutokea kule kwa upande wa Simba Sport Club?
Alafu hilo sio swali la kujiuliza nini kinakwenda kutokea Zanzibar. Zanzibar tunakwenda kubeba kombe na kurudisha bara. Hicho ndio kinachotufuatisha.
Nini kinakupa ufanisi mpaka kusema kwa Zanzibar tunaenda kuchukua kombe na kurudisha nyumbani?
Kwa sababu nina mwalimu na nina wachezaji wenye confidence na timu yangu inacheza sasa hivi, inacheza wachezaji wote wanacheza. Kwa hiyo wachezaji wananionyesha kitu.
Juzi Mwanuke aliingia Abdallah Hamisi, walikuonesha kitu gani kipi?
Mwanuke Abdalla Hamisi ni mchezaji wa Simba. Nafikiri kwamba maskauti wa Simba hawakuwachukua wale kama kuja kuwaonesha, wamechukua wale kucheza. Kwa hiyo wamecheza, wameonesha kitu. Kwa hiyo mwalimu kama ameridhika nao ataanza nao katika ligi ya Zanzibar.
Sura mpya kama hizo ambazo hatukuziona huko tulipotoka, kama Mwanuke, kama Abdallah Hamisi, baadhi ya mashabiki, baadhi ya watu wengine walikuwa hawajui kama kuna watu wa aina ile, kuna vyuma. Wewe inakupa picha gani kuelekea huko mbele? Tutaziona sura mpya zaidi?
Tunaweza tukaziona sura mpya zaidi kuliko zile, kwa sababu mwalimu tuliokuwa naye sasa hivi anatupa kitu ambacho sisi kama washabiki tunafurahi. Robertinho kama mwalimu ambaye tumempa mkono hivi karibuni, kitu kikubwa ambacho kilichomfanya pale Simba kikubwa kabisa kuto kuwachezesha wachezaji kuona vipaji vyao. Sasa hivi mwalimu huyu ametuletea mfumo tofauti kuona kwamba kila mchezaji wa Simba sasa acheze, aoneshe kile ambacho alichokuwa nacho. Na kweli tunaona mengi, tunaona kina Messi, tunaona akina nani wale, yule Duchu, akina wanacheza mpira, watu wanacheza vizuri.
Mechi ya KMC pamoja na Simba Sport Club, wengine goli la pili la KMC la Waziri Junior, wengine wanamlaumu kipa Ayubu Lakred, wengine wanamlaumu Shabalala, wengine wanamlaumu nani, kila mtu anamlaumu kwake. Wewe kwa upande wako kete yako ilikuwa wapi, kwamba kipi kilifanyika mpaka goli likarudi na kuwa disappoint baadhi ya mashabiki?
Ayubu ni goalkeeper mzuri, lakini mistake katika mchezo ipo. Kwanza lazima waiangalie vizuri ule mpira, kwa sababu Ayubu aliteleza, na binadamu anapofanya kitu alafu akaja akateleza, na maana anapoteza kabisa uhalisia aliokuwa anaupangilia. Kwa hiyo alivyoucheza ule mpira, baada ya kwenda kuucheza tena aliteleza. Sasa kwa sababu cha kuteleza, Fuad akatumia nafasi kuja kusawazisha goli. Ni mpira, ni mchezo wa makosa. Pale ambapo unapata makosa moja unaadhibiwa. Kosa lilofanyika pale, goalkeeper aliteleza katika move.
Sio uwanja, kwa sababu nimesikia malalamiko mengi ya uwanja si rafiki kwa Simba.
Hilo swala kwa kweli kwamba mimi siwezi kusema kwamba uwanja, siwezi kuutoa makosa. Uwanja ndio ule ule tunachezea kila siku, na uwanja wetu ndio wa taifa na ndio uwanja ambao tunautegemea kwa hapa Tanzania nafikiri.
Sawa, ndo uwanja ambao mnautegemea hapa Tanzania, uwanja wa Chamazi. Na umechezea Chamazi?
Okay. Viwanja vitatu ndio Tanzania, kwa Dar es Salaam ndio viwanja bora. Mfano Chamazi, kiwanja chochote kinachopitishwa na shirikisho la soka Afrika hiko ni kiwanja bora, kwa sababu wale wanaopitisha viwanja wanapitisha kwa vigezo na viwango vya msingi. Kwa hiyo hatuwezi kulalamikia uwanja ambao tayari chama cha soka Afrika kimeupitisha na uchezewe ligi na mashindano mengine ya kimataifa.
Sawa, umeniambia kwamba mnarudi na kombe huku. Bingwa mtetezi unahisi atakubali kuliachia kombe lirudi bara?
Hilo sio yeye anakubali, analazimishwa kwa sababu atazidiwa uwezo na Simba Sports Club. Sio kama yeye atakubali, lakini itabidi akubali kutokana na sheria na vigezo, kwa sababu Simba Sports Club inakwenda kufanya matokeo ya wazi ambayo hayana utata kati ya waamuzi wala wale wapinzani. Kwa hiyo magoli ambayo yatakuja kufungwa kule, sifikirii kama kuna mtu anaweza akadauti goli lolote. Kwa hiyo sifikirii kwamba mwamuzi ambaye aliyesomea kabisa mwenye beji ya FIFA alafu akakataa goli lililokuwa la halali. Hilo sio tatizo hilo.
Kuna mwananchi kule lakini.
Mwananchi ni mtu wa kawaida, ni vijana wa kawaida. Yanga ni timu ya kawaida, na kwa kucheza nayo Yanga ni kitu cha kawaida tu.
Na mtakuwa tayari kama ikipangwa kwamba bwana ratiba inasema sasa hivi tunakutana sasa.
Tena ikiwezekana hata kesho tu Yanga waje. Hatuna tatizo nao, waje tutacheza nao mpira vizuri na tutawaonesha mpira.
Sawa, wanasema waje na tutacheza mpira mzuri na tutawaonyesha mpira, tutawaonyesha soka la Abdelhak Benchikha. Ni mtu hatari sana huyo, kwa mujibu wa watu wa Simba wanavyosema. Tutaangalia mambo mengi sana yajayo ya Abdelhak Benchikha, vitu hatari, vitu kilo na nusu. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea MTV kubwa kabisa, Mashishwi TV. Bwana, usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment channel yako kubwa kabisa. Nilikuwa na Komando Kipensi, wanamuita Chris Pacha.